Na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Mchungaji Robert kutoka kanisa la Destiny Life Church Makutano Meru. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa kukuletea ujumbe huu, hautajaribiwa kuliko uwezo wako. Mara nyingi tunapopitia katika hali ngumu, tunaona kwamba kana kwamba Mungu ametuacha ama tunafikiria ni kama lile jambo ambalo tunapitia litatushinda. Asubuhi ya leo ningetaka kukujulisha kwamba Mungu hawezi kukubali jaribio ambalo hauliwezi likukaribie. Na kwa sababu ya hilo tutasoma kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13. Biblia inasema namna hii: majaribu mliokwisha pata ni ya kawaida kwa binadamu. Mungu ni mwaminifu, naye hataruhusu mjaribiwe kupita nguvu zenu. Ila pamoja na majaribu, yeye atawapeeni pia nguvu ya kustahimili na njia ya kutoka humo salama. Wakati mwingine tunajipata tumeingia katika matatizo fulani ama majaribio fulani maishani. Ningependa tuelewe ya kwamba kuna sababu kama tano ambazo zinafanya Mungu atuachie ili tuweze kupitia mambo kama haya. Jambo la kwanza, Mungu angependa tuijenge imani yetu. Tunapomwangalia baba yetu wa imani ambaye ni Ibrahimu, kuna wakati Mungu aliacha akapitia hali ngumu, akamwacha akakaa miaka mingi bila mtoto. Na alipopitia katika hali ile, kwa macho ya mwanadamu tunaona hali ngumu kwa sababu hana mtoto. Na huyu ni mtu ambaye wanazungumza na Mungu, ni mtu ambaye anamheshimu Mungu, ni mtu ambaye anampenda Mungu. Lakini kuna wakati pia yeye alifika mpaka wakati alipata mtoto na mjakazi wake, kwa sababu alifika mahali akaona ni kana kwamba Mungu amemwacha. Kwa hivyo kila mmoja wetu kuna wakati tunafika mahali tunasikia ni kama tumevunjika moyo, bali Mungu anaruhusu mambo kama haya yaje ili aweze kujenga imani yetu. Na wakati baba yetu alipozungumziwa na Mungu akamjulisha kwamba atampa mtoto, aliamini na akaweza kumpata baadaye. Asubuhi ya leo ningependa ujue ya kwamba Mungu ataruhusu mambo fulani yaje katika maisha yako ili kukutia nguvu ama kukuwezesha kujenga imani yako. Jambo la pili, Mungu achilia majaribu yapitie maishani mwetu ili tuweze kuona uaminifu wake. Mungu angependa kutuamini na mambo makubwa. Lakini kabla Mungu akuaminie kufanya jambo fulani, lazima kwanza akuamini wewe. Lazima kwanza akupime aone ya kwamba unampenda ukweli. Kwa sababu ili nasema ya kwamba wakati Mungu anapotupatia mambo fulani ama anapotupatia nguvu za kufanya mambo fulani, Mungu haichukui baadaye. Akishakubariki, ashakubariki. Kwa hivyo lazima kabla ya kukupatia vitu fulani katika ulimwengu huu, lazima kwamba uaminike kwanza. Na uaminifu unaonekana kwa mwanadamu wakati anapopitia hali ambayo ipendezi. Kwa hivyo jambo la pili ni Mungu angependa kujenga uaminifu ndani ya maisha yetu. Jambo la tatu, Mungu anatuachilia tupitie hali ngumu ili aone upendo wetu kwake. Wakati unapenda mtu, ni lazima utie bidii, lazima ujitolee. Wakati mwingi katika mapenzi ama katika maisha ya kawaida, tunapowapenda wake zetu, watoto wetu, tunalipia gharama. Mungu naye angependa kuona tunampenda kiasi gani tunapopitia katika hali ngumu. Wakati baba yetu Ibrahimu alipozungumziwa, akaambiwa mtoe mwanawe wa pekee, alienda kwa mlima. Hata kama ilikuwa ngumu, aliamua kumtoa mwanawe. Na Biblia inatuambia kwamba alipoinua kisu, Biblia inatuambia kwamba Mungu mwenyewe alimzungumzia na kumwambia, ya kweli nimehakikisha kwamba unanipenda. Kwa hivyo upendo wetu unajionesha, unajidhihirisha wakati tunapopitia hali ngumu na bado tunabaki waaminifu kwa Mungu. Jambo la nne ambalo tunalipata kwa kupitia majaribu ni kwamba tunapopitia majaribu tunawatia wengine nguvu. Tunapoonekana kama ambao wanamwaminia Mungu, watu ambao wamejitolea, tunajiita Wakristo, Mungu anatuaminia tulete wengine. Kwa hivyo tunapopitia hali ngumu na bado tunabakia waaminifu, Mungu wetu anafanya wengine waone sisi kama mifano mema ambayo inafanya wengine waweze kumpenda Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo kuna hali ambayo unapitia, ndugu yako, dada yako ama familia yenu inapoona umepita kwa nguvu na kumpenda Mungu, bado pia wao wanasikia hamu ya kumpenda Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo Mungu atakuacha saa ingine upitie mambo ili uweze kuwa kielelezo ambacho kitasaidia wengine. Jambo la tano ambalo linafanya tupitie hali ngumu ni kwamba Mungu anapenda kutukuzwa. Wakati tunapoona shetani akielekea kwa Mungu na kusema kwamba Job kile kitu alicho nacho ni kwa sababu ya baraka, Biblia inatuambia Mungu alimruhusu aguze mali yake, na wakati alipopitia majaribu na bado akabaki kuwa mwaminifu, neno linasema ya kwamba Mungu alipokea utukufu. Kwa hivyo asubuhi ya leo sijui unapitia hali gani. Kuna mambo ambayo Mungu anaachilia yakuje, lakini tunahakikishiwa katika neno hilo tulilosoma, Mungu hatawahi ruhusu mambo ambayo ni magumu maishani mwako uyapitie na uweze kupitia ili yakumalize. Hapana, Mungu anaachilia upitie kwa sababu anajua amekupatia kiwango fulani cha nguvu ya kuweza kustahimili na kuleta ushindi mkubwa katika kanisa. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anatujali. Biblia inatuambia kwamba wakati Yesu alipokuja duniani, Mungu alimruhusu aje ayapitie yale mambo ambayo mwanadamu anapitia ili aweze kutuletea wokovu. Alikuja akachapwa mijelendi, alikuja akapitia kuteswa, alikufa mpaka msalabani. Na hiyo yote hata kwa sababu ya uchungu huo, tunaona Yesu Kristo akiomba mlimani. Anasema kama ingewezekana kikombe hiki ukiondolee mbali. Lakini kwa sababu Mungu alijua neema iliyo juu yake, alimwacha akapitia na akaleta wokovu ambao tunafurahia siku ya leo. Msikilizaji wangu, acha nikwambie ama nikutie nguvu asubuhi ya leo. Mungu anadhamini sana ule ushuhuda ulio nao. Saa ingine tunapitia mambo tunaona ni kama Mungu hatupendi. Bado Mungu ako hapo ndani na anatamani kuona ukielekea vizuri, na anatamani kuona nguvu ambayo utatoka nayo na ushuhuda ambao utaleta kwa kinywa chako. Biblia inasema kwamba na walimshinda muovu kupitia nini? Damu ya mwanakondoo na ushuhuda wa midomo yao. Huu ushuhuda ambao unazungumziwa ni hali ambazo walipitia, ni mateso ambayo walipitia, ni hali ngumu ambazo walipitishwa na huyu shetani, lakini wakashinda na wakatoka, kwa sababu Biblia inasema sisi ni zaidi ya washindi. Na kwa hivyo siku ya leo asubuhi unapoamka, nataka ujue ya kwamba Mungu anakutarajia umletee utukufu. Mungu anatarajia ukawe kielelezo chema. Mungu anakuangalia ili uweze kuleta sifa katika kanisa lake na katika jina lake. Mungu anakupenda sana. Mungu anakujali. Mungu anadhamini kile tunachofanya. Kwa hivyo wakati tunapopitia hali ngumu, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 23, Biblia inasema hata tupite katika bonde la mauti, Mungu wetu ako pamoja nasi. Kwa hivyo nataka kukutia nguvu asubuhi ya leo, uelewe ya kwamba chochote unachopitia Mungu anakuona. Kile tu amesema ni wakati utakapoondoka na upitie majaribu haya. Biblia inasema kwamba ametuandalia meza upande ule mwingine. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka utiwe nguvu. Wewe uliye katika hali ambayo hujielewi, Mungu anakupenda, Mungu anakujali na Mungu ako karibu na wewe. Kile tu tunahitaji kufanya ni kumuita na kumwambia kwamba Mungu tusaidie, wewe ni msaada wa karibu maishani mwetu. Na tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ya kusikiza neno lako. Baba yetu, tunajua ya kwamba wewe unatupenda na unatujali. Umetuhakikishia kwamba tunapopitia hali ngumu, Mungu wetu uko pamoja nasi na unatusaidia. Asante kwa sababu msikilizaji wetu, tunakushukuru Bwana, umbariki, umlinde. Tunaomba Bwana utembee na yeye. Ninaombea wale ambao wanapitia hali ngumu, wanaopitia katika hali ambazo hawajui watafanya namna gani. Bwana, naomba rehema zako na neema yako ikawe juu yao. Tunaomba nguvu kwa wale ambao ni wagonjwa, tunaomba nguvu kwa wale wanaopitia hali ngumu. Bwana, wasaidie na wafikishe katika upande ule mwingine salama. Asante kwa sababu ya siku ya leo Bwana, tunaomba utembee nasi na ukawe pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Jaribu kwa mtu si kwamba ni mtenda dhambi, ila ni kikombe tu ambacho ni lazima akinywe. Jaribu kwa mtu si kwamba kakosa kwa Mungu, ila ni wakati tu ambao ni lazima apitie. Jaribu kwa mtu si kwamba Ni mtenda dhambi, ila ni kikombe tu ambacho ni lazima akinywe. Jaribu kwa mtu si kwamba kakosa kwa Mungu, ila ni wakati tu ambao ni lazima apitie. Usimwone mtu anapita kwenye jaribu, anavumilia kwa sababu ni wakati wake. Maumivu aliyo nayo hawezi mpa mtu, ananyamaza kwa sababu ni kikombe chake. Hakuna aliyewahi omba kwa Mungu apitie yale anayoyapitia. Hakuna aliyesema na Mungu yampate yale yale yanayompata. Jaribu lingeondolewa kwa kuomba sana, wote tungeomba tusipite kwenye jaribu. Jaribu lingekwepeka kwa kufunga sana. Ndugu yangu, wengi tungefunga tusipite kwenye jaribu. Jaribu lingeondolewa kwa kuomba sana, wengi tungefunga tusipite kwenye jaribu. Jaribu lingekwepeka kwa kuomba sana. Ndugu yangu, wengi tungefunga tusipite kwenye jaribu. Mtu mwenye jaribu hajaomba kwa Mungu, ni wakati tu anapitia. Mtu mwenye pito hajaomba kwa Mungu, ni wakati tu, ni wakati
Huyo ni mwimbaji Martha na wimbo Jaribu, ambao anatujulisha kwamba wakati majaribu yanapokuja si kwa sababu tumetenda dhambi, bali ni wakati tu lazima tuupitie. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi Jude Mung'ori, mimi ni Pastor Robert kutoka kanisa la Destiny Life Church Meru. Mungu akubariki na akupe neema ya kupitia majaribu yote bila kufa moyo. Amina.
kikombe tu. Jaribu kwa mtu hajakosa kwa Mungu, ni wakati tu, ni wakati wake.